Asante mpenzi mtazamaji kwa kufuata ama kufuatilia kanda zetu ambazo tunakuonyesha hapa kila wakati tangu tulipoanza kuonyesha sinema hizi. Basi siku ya leo tumekuletea sinema ama kanda mpya sana ambayo inaonyesha mama aliyekuwa amerukwa kichwa, yani alikuwa wazimu katika mkutano uliofanyika pale Huruma Tea Area. Mama huyu dada yake alikuja na picha kwenye mkutano ule. Nabii wa Mungu aliweza kutambua kwamba mama huyu hayuko sawa, kwa maana alikuwa wazimu. Bila shaka kutokana na simulizi za dada yake alisema kwamba na majambazi alipokuwa akitoka kazini, kuanzia hapo basi akapoteza fahamu. Walijaribu kumpeleka mahospitali kadha wa kadha, lakini hakuweza kupona.
Mpendwa, nisaidie na hii picha. Mungu akusaidie na kutende mema. Unainua juu. Mungu akusaidie na kutende makubwa. Mungu akusaidie na kutende makubwa. Inua hivyo mkono wako kuja mahali hapo. Unieleze habari yake tu. Naiona? Nieleze habari yake ya magonjwa haya na yale yanayopitia. Inua mkono wako tu. Nieleze habari yake tu. Ongea haraka kidogo tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo dada yangu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana.
Okay. Amekuwa mgonjwa kwa njia ipi?
Huyo dada yangu wakati alitoka kibarua alivamiwa na waizi. Na vile alivamiwa na waizi akadungwa na kisu.
Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Basi hapa mtumishi wa Mungu akaweza kumweleza kwamba aende akamlete, huenda ikawa Mungu anaweza kumponya. Bila shaka dada yake alishika njia hadi kwa nyumba na akaweza kumleta.
Unaweza enda mulete nimuone.
Eh.
Asante. Ningependa waende hata na mtu wa huruma na mpasta na mmoja wao. Nilifanya hivi arega korago. Vandu mwirwazirwa lumbakeryazo imbura izanga muraka fipe. Nuhenyine n'abana bebe nibo babona madiku yako. Yesu wenyine yakusabiranga, Yesu wenyine yakutarikuta, Yesu yarwana naguta, Yesu yarega kuraguta. Jehova, kwa damu ya Yesu ulionituma Masia, ninaonyeshwa habari ya wanadamu wanaotembea, lakini Ibilisi ameweka vikao ndani mwao. Akipata ndoa shetani anaivunja, akipata mimba shetani anazitoa. Hili pepo ambalo limejenga katika mwili wa huyu baba, katika mwili wa huyu mtoto, katika mwili wa huyu mama, Ibilisi wewe shetani, umbe umejenga ndani mwa mwili huu, umeleta uvimbe ndani mwake, umejenga pepo la mchwa ndani.
Dada huyu dada Violet anawasili akiwa kwenye pikipiki na akiwa amepagawa na mapepo. Hapo anawekwa kwenye madhabahu na anaombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri.
Oh, kila uchawi na ushirikina, Masia ninakataa. Mara ya kwanza tunakemea, mara ya pili tunakemea, mara ya tatu tunakemea kila anga yote ya shetani kwa jina la Yesu, toka!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka.
Kila mamlaka yote, nguvu za giza, mapepo na miinuko, nguvu za mashetani tunakemea sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Go. Oh yes.
Kila mamlaka toka, mamlaka ya shetani achilia.
Toka. Achilia.
Wachungaji nisaidie huko tafadhali. Kila mamlaka yote ya nguvu za giza, kila mamlaka yote yaliyo ndani, wewe inua mikono yako tu, nguvu za giza zikaondoke, nguvu za giza zikaondoke, kila pepo na mizimu kwa damu ya Yesu, toka, toka, funguliwa mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, kwa damu ya Yesu, funguliwa mara moja kwa jina la Yesu, funguliwa, funguliwa mwanamke, funguliwa wewe, kila nguvu za giza, Vilivyosimama kwenu,
Kwa jina la kwa jina la Yesu, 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 funguliwa, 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 jina la Yesu,
Kwa jina la Oh, yes.
mlivyotendewa, vitoke, vitoke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Toka.
Mponye Baba yangu kwa jina la Yesu, namfunika na anga ya ushindi, ya neema tosha, ya neema ya baraka. Msaidie Bwana, kwa maana unaweza. Nguvu za shetani zikashindwe kuanzia leo, nawe na amani katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kusema ya mshauri. Vitu mlivyochukua kwa familia yenu vitawamaliza wote, na mtawaipata ndoa. Mutateseka kwa sababu vitu ambavyo mko nao kwa familia nyumbani mpaka viende vichomwe, vitolewe, vifukuzwe. La sivyo waliwawachia vitawatesa, na ndio dalili moja kama hii. Kwa jina la Yesu, Simba wa Yuda. Mikono yako kanisa, muinulie mkono. Shida ni ya mtu. Kanisa, muinulie mkono. Wameleta picha hapa ni kwa sababu yake. Na Jehova Redeemer, nashukuru kwa maana mashahidi wameingia nyumba yao, wamepatana naye. Yesu wa Nazareti alienda naye, ako wapi? Walioenda na huyu, walioenda naye wako wapi? Ako wapi? Haraka haraka. Mlipatanaje? Kuna mwingine mwingine? Mlipatanaje kwa hiyo nyumba?
So, alikuwa amekaa mahali hapo katika nyumba na akakataa asikuje.
Alikuwa mlienda naye pastor?
Alikuwa amekaa.
Mlipataje?
Tulipata hata wakati tulipoingia alikataa tusiingie na alikataa asitoke nje, akawa amekwama kabisa. So tukatumia mbinu ya kumbembeleza atoke kwa nyumba.
Mmepembeleza kutoka kwa nyumba.
Ya, alikuwa amekataa, hata akabeba vitu zake akasema ni zake anakuja nazo.
Hizi ni vitu zake. Hebu nifungulie ndani. Oh, vitu zake shari da. Akasema
Alisema anatoka nazo ni zake.
sasa hii ndio nataka. Nifungulie ndani. Kila nguvu zote za giza. So kila ambacho majirani wa hapo mmewauliza habari vile wanaishi ama vile walivyo, ni msumbufu ama na
Hata alikuwa kwa nyumba ya jirani, walikuwa wamemshikilia, ametoka kwake, tulimpata kwa jirani.
mamlaka ya mwovu shetani. Riswa, riswa.
Iswa.
Mwinulie mkono pepo ibilisi.
Jina la Yesu.
Wewe ukiangalia walio kule nyuma, hebu kuja uniangalilie hii. Hebu kuja wewe. Mimi natakanga watu wageni wa hapa. Unaona kwa macho huko ama? Hii ndio analalia, sio? Lakini kwa hivyo mwanadamu anaishi hivyo. Alafu naambiwa na mtu fanya chenye unaweza fanya ukaishi na amani. Unakuta unaishi hivyo na amani. Unakuta hizi ndio vitu mnanunuanga. Ndio hizo. Unajua tunaweza tembea kwa hizi nyumba polepole tu. Hata Saturday tukitembea tu kwanza Saturday tutakuja asubuhi, tutembeenge na watu kwa nyumba. Sema amen. Tutembeenge na watu kwa nyumba.
Unapotazama kanda hii unaona ya kwamba ndani kwenye hivi vitu alivyokuwa amevibeba ama alikuwa amevikatalia kwa nyumba, kuna nywele za watu ambazo ziko ndani.
Hebu nifungulie. Tuanisha ndani. Basi. Hivi ndivyo mlimtendea ataishi na amani. Huyu hawezi ishi na amani.
Kuna ile nyumba ya konokono ambayo konokono huwa ndani.
Hivi ndivyo mlisema ataishi na amani. Hawezi ishi na amani.
Vitu hivi ndivyo vilikuwa vimemfunga sana.
Kwa jina la Yesu na hata waishi na amani. Kwa damu ya Yesu na hata waishi na amani. Dada yangu muokoke. Dada yangu muokoke. Mungu akupa amani na akuponye kwa jina la Yesu. Rudisha akili zake Baba. Kwa ufahamu wa roho, rudisha akili zake Baba.
Kwa ufalme wa Roho rudisha akili zake Baba. Kwa ufalme wa Roho rudisha akili zake Baba. Rudisha akili zake Baba. Kwa ufalme wa Roho rudisha akili zake Baba. Mambo yote ya giza, mapepo ambayo yanasukumwa kutoka nyumbani, yanaotesa watoto wa watu, nami leo hii nafungua huyu dada kwa minyororo zote. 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 Nafungua huyu dada kwa minyororo zote na mbinu zote za mwovu shetani. Toka rudi kuzimuni. Toka rudi kuzimuni. Toka pepo lote.
Toka.
Pepo la wazimu. Toka rudi kuzimuni. Kwa damu ya Yesu. Kwa uwezo wa Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila miungu, kila miungu. Harakisha, harakisha. Toka, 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 toka. Katika jina la Yesu
Kristo.
Nisaidie hayo mafuta. Hayo ni yangu. Hii huduma Mungu amsaidie huyu. Kwa jina la Yesu na mfungue kila mizimu na kila uganga hautakuwepo.
Katika jina
Asante Masia, katika
jina la Yesu Kristo.
Aendeni, nataka pumzisha akili. Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana? Mimi nimesema nyinyi muondoke, abaki hapa. Arudisha fahamu. Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana? Wewe unaua pia unakuza. Nikulinganishe na nani Bwana? Makofi. Makofi ya Yesu. Shangwe, shangwe, shangwe. Jeremiah wako wapi? Nikulinganishe na nani Mwokozi? Nikuweke sawa na nani Bwana? Wewe unakuza pia unadumisha. Nikulinganishe na nani Bwana? Makofi ya juu. Fadhili zako Bwana ni za milele, uaminifu wako Bwana unadumisha. Wewe ni Alfa pia na Omega, nikulinganishe na nani Bwana? Makofi kwa Yesu. Mimi nitaimba tu, nyinyi pigeni makofi. Hapo nyuma makofi. Shangwe. Fadhili zako Baba za milele, uaminifu wako unadumisha. Wewe ni Alfa pia na Omega, nikufananishe na nani Bwana? Shangwe ya juu. Mikono juu, mikono juu. Tunataka kuombea walio nyumbani, wale walio wagonjwa. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Makofi ya juu. Imani ikutie nguvu, neema imeishia. Makofi ya Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga chini, kanyaga yule mmoja mwenye anatafuta, kanyaga upone, kanyaga upone, kanyaga upone, kanyaga.
Waokoke, waokoke, waokoke. Makofi.
Baada ya kuombewa, basi dada Violet aliweza kurejesha fahamu zake. Alikatambua ya kwamba watu wanaimba na akaanza pia kuimba.
Peperusha hawa, hao ni watu. Peperusha. Imani kutie nguvu. Peperusha, peperusha, peperusha. Shangilia Yesu, shangilia Adonai. Neema ya Yesu, fungua akili yake Baba. Makofi kwa Yesu. Cha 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 cha. Fanya hivi mikono, fanya hivi mikono, fanya hivi mikono, fanya hivi mikono. Shangwe na vigelegele. Ona hiyo nywele. Yesu ampe kibali cha Roho. Umeponywa, ameponywa. Angalia vile alivyokuwa hata nywele yake. Inua mikono juu, inua, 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 inua. Shangilia Yesu. Cheza hivi. Kanyaga, kanyaga. Afanya hivi. Mikono juu. Shangwe na vigere.
Kuthibitisha kuwa amerejesha fahamu yake, basi mtumishi wa Mungu anachukua hatua ya kumweleza kwamba aende akalete dada mmoja ambaye alikuwa kwenye mkutano ule. Bila shaka Violet anaondoka na kwenda kuleta yule dada, na akaweza kumleta pale na akaweza kuongea.
Unaona huko nyuma. Nenda uletee yule mtu ako kwa gari. Nenda uletee huyo mama ako kwa gari na leso. Unaona hiyo gari huko anatoroka. Nenda uletee kama unamuona. Kimbia. Kimbia vile wazimu walikuwa wanakimbia. Nataka kuona akili yake kama iko sawa. Huyo mama ametoroka. Shout amen! Shout amen! Mikono juu. Kuja, kuja na yeye. Angalia huyo ako aje. Angalia nywele iko aje. Angalia ilikuwa hii ni ya mtu mzima.
Iko sawa.
Eh?
Haiko sawa.
Unaitwa nani dada? Violet.
Yeah.
Violet, uko sawa? Unaona vile umeteswa hata upande wa macho. Eh? Ulikuwa umeteswa, leo umeponywa. Unajua umeponywa. Unajua umeponywa tu na Yesu. Gai. Ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa tu majeshi.
Wanajeshi.
Wanajeshi wako na
Mapanga. Na ndio wameingia ndani mwako na hivyo hivi hivi bado hiyo spirit itoke. Nenda ulete huko mwanaume huko. Unaona ile mama kuna nenda ulete.
Ametoroka.
Basi siku ya pili Violet amefika hapa, na hata kama wewe ulikuwa pale hungeweza kujua kwamba huyu ni Violet.
Ikiwa mimi mwenyewe sijaamini, nimebishana na watu wawili wameniambia prophet huyu amenaambia afanane hivi kwa dakika, na kweli Jehova ni mwaminifu.
Basi hizi ni simulizi zake, anatueleza jinsi alivyokuwa akisumbuliwa na mapepo.
Haleluya. Nikiwa Chwele Mavanga, tukiwa na mkutano, wazimu akaifuata, wazimu wa mabanga, sijui mabanga, akaja akaketi pale. Nikiwa tu pale tunaombea wadhaifu kwa boma la mtu, Mungu akaninenea, alikuwa hajawahi oga kwa muda. Nikawaambia watu pelekeni aoge. Akaenda akaoga, mwenye boma akamvalisha mavazi. Aliporudi nilimsahau na alipona. Dada, shukuru Mungu. Jamani, mpe microphone. Hii nywele ndio niliona. Mungu amekutenda nini?
Mungu amenitendea miujiza yenye sikutarajia itafanana, lakini vile imefika hapa, hata nashukuru tu Mungu, sijui nifanye nini. Nilikuja tu mapema nikasema mpaka nilete ushuhuda. Unajua sasa sikuwa najua, nilikuja tu na hii barabara kufika hapa hivi nikasikia kama wimbo waimbaji wanaimba. Sasa nikakuja hivi. Unajua sasa msichana yangu alikuwa ameenda job, akasema atarudi ndiye akuja anilete. Sasa mimi nikakaa nikaona masaa inasonga, nikasema hapana, wacha tu mimi mwenyewe nichilete, kwa sababu si jambo la kawaida. Hata mimi sijui, hata vile nilifika hapa sijui. Mimi niliamuka hivi nikaona kuna waimbaji wanaimba hapa, kuna mhubiri aka hapa hivi, kuna jeshi huku. Na wacha niwaambie wapendwa, jeshi.
Jeshi.
Unajua sasa harakati vile nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na jeshi, jeshi kubwa, na ilikuwa ng'ambo hivi. Na hiyo jeshi inatembea ikikuja, iko tu mbioni inakuja, lakini hainifikii, lakini inakuja, naona tu inakuja, mapanga na mashoka, yaani jeshi kubwa, na wanakimbia mbio kama wanakuja, na wakuwa wanafika. Sasa harakati ya kukuja kulikuwa kunatokezea mmoja anakuja mbio tu kabisa, ananifikia. Sasa vile ananifikia hivi, si jeshi huko inakuja, lakini mmoja amejitokezea amefika. Sasa Kiluyani kumunyenya, kama ni Muluya hapa ako atajua kumunyenya ni nini, miti yenye inaitwa kumunyenya. Sasa harakati wakifika hivi, niko na hiyo miti ya kumunyenya. Sasa nimejishika, ninajishika, ananifuruta, ananifuruta, nimejishika, nimekasa tu hivi. Na mwingine anatokelezea huku, akikuja huku anampiga, anamtawanyisha. Has. Na hiyo filmu inaisha, lakini hiyo jeshi ingali inakuja tu, ingali inakuja tu. Tena mwingine atachomoka hivyo. Sasa hiyo ndio maisha yenye nilikuwa nayo tu. Sasa harakati ilikuwa sasa, hata sijui ilikuwa saa ngapi. Mimi nikaona yenyewe sasa jeshi imenifikia yenyewe original yenye inakujanga sasa imefika. Sasa mimi niko kwa nyumba nimelala. Nikaona yenyewe ni jeshi, kuna wamama na vijana wanaume wamefika, wako kwa nyumba. Sasa vile walikuja, nilikuwa nimelala harakati tu kwa hiyo mashughuli zangu za filamu zangu. Sasa vile niliona sasa, nikaona sasa ndio imenifikia sasa. Alafu harakati nikasema sasa naenda wapi? Sasa naenda wapi? Na sasa mtetezi wangu sasa hiyo masaa kumunyenya sikuona. Hiyo miti sikuiona. Sasa nikasema leo nitajishika wapi? Na miti yenye najishikanga wasinichukue sijaiona. Sasa nikakaa tu niko stranded. Alafu roho ingine ikaniambia, kuna mmoja alinibembeleza akaniambia, mama, twende tu unaenda hospitali. Na roho ikatulia tu, nikatoka. Sasa vile nilitoka tukapanda, sijui tulipanda pikipiki ama tulipanda nini. Mimi nilishtukia niko hapa tena, jeshi ingine ndio hiyo imejaa. Sasa nikasema sasa hiyo sasa ndio yangu mwisho yangu. Sasa mimi harakati, mimi fahamu zangu hata sikujua sasa kwenye niko sikujua. Baadaye kuamuka hivi ninaona mshangilio, watu wanaimba neno la Mungu,
So unamaanisha hukuelewa chochote.
sikuelewa. Sasa Harakati mimi ninaamuka, ninaona niko hapa jukwani, kuna wenye wanaimba hapa, wasichana wanaimba na vijana, ninaona mpiri wa Mungu, naona wengine huku. Sasa nikashindwa. Sasa hii si ni miujiza, sasa hii ni ya Mungu, sasa hii si ya mapepo yenye nilikuwa nakaona. Sasa hiyo filamu yenye ilikuwa ya huko ng'ambo ikapotea, sasa ikawa tu ni upendo wa Mungu. Sasa fahamu zangu zikarudi, sasa nikaona tu niko sawa.
Shangilia Yesu huyu Jehova. Haleluya, Si Mungu, si Mungu.
haleluya.
Ukiwa hapo natoka kwetu Hamisi, kwetu Hamisi, kama unatoka kwetu utaelewa kilichotendeka kwa mama yangu aliyenizaa. Alikuwa na stroke, alipigwa na stroke, na ndio ilinitia nguvu sana ya kuheshimu Jehova miaka 15 iliyoisha, lakini alipona. Ndiye alisababisha nikapeleka mkutano kwetu Hamisi. Wanasema nabii aheshimiwi mahali alipozaliwa, but Hamisi na Jehova kutenda. Piga magoti tumshukuru Bwana. Na kanisa muinulie Bwana Yesu mkono. Baba wetu wa mbinguni uishie, kwa uwezo na mamlaka uliyoyatenda katika dada Mwisraeli, ndiye huyu uliyemponya baba yangu, ninasema asante. Ukamlinde, ukamtia nguvu, azidi kuinuliwa. Asante Simba wa Yuda, kwa Yesu Kristo nimeomba nikisema.
Mtazamaji, sisi humu duniani tunaishi, lakini hujui ibilisi anatupangia yapi. Tunaweza kuwa tunadhani tunaishi kwa maisha mazuri, lakini wakati wowote mtu anaweza kuwa anakufanyia mambo ambayo huyajui na ukaweza kujipata katika mazingira kama haya. Basi tunachokuomba tu ili uweze kuepukana na haya, basi inabidi ushikane tu, ushike tu neno la Mungu na uweze ukaingie ndani ya Yesu Kristo ili uepukane na mambo kama haya ambayo yanaweza kutesa kwa maisha. Sasa hivi Violet anaamini ya kwamba na amesema ya kwamba atashikilia kanisa na atazidi kumwomba Mungu ili asiweze kuingia katika ama kupatikana katika mazingira ambayo yamemtesa kwa muda mwingi sana. Mbarikiweni sana mnapozidi kutazama filamu zetu ama kanda zetu ambazo tunawaletea kila wakati, na Mungu azidi kuwalinda. Asanteni.
Naona mpiri wa Mungu, naona wengine huku. Sasa nikashindwa. Sasa hii si ni miujiza, sasa hii ni ya Mungu, sasa hii si ya mapepo yenye nilikuwa nakaona. Sasa hiyo filamu yenye ilikuwa ya huko ng'ambo ikapotea, sasa ikawa tu ni upendo wa Mungu. Sasa fahamu zangu zikarudi, sasa nikaona tu niko sawa.
Shangilia Yesu huyu Jehova. Haleluya, Si Mungu.
haleluya.